Yes, karibu kwenye mazungumzo na rais wa shirikisho la soka hapa nchini Tanzania, Wallace Karia, ambaye ameanza majukumu yake ya urais mwaka 2017. Hongera sana President.
Asante.
Hongera sana. Unaweza ukajiita mwenyewe kama rais mwenye mafanikio zaidi tangu kuanzishwa kwa hili shirikisho hapa nchini Tanzania?
Sidhani kama naweza mimi kufanya hivyo.
Kwa nini?
Inategemea wanaoona hivyo, lakini mimi ni majukumu yangu, na unapoingia kwenye mpira lazima utake kufanya vitu na vikuletee mafanikio. Kwa hiyo ni wajibu. Sasa hiyo ni nyingine.
Kwa namna yeah.
Wanaosema hivyo unawaacha wanasema kama wako sawa, lakini mimi siwezi kusema hivyo.
Wewe huwezi kusema. Kwa nini huwezi kusema?
Huwezi kujiasesi mwenyewe.
Okay. Kwa namna ulivyoanza mwaka 2017 mpaka sasa hivi, haya ambayo yanatokea ndio ulioya plan au uliplan zaidi, ulikuwa na mipango zaidi?
Nimeplani mafanikio kwa nchi yetu na mpira wetu. Sasa inawezekana tulivyofanikiwa, siwezi kusema kwamba nimeshafika mwisho, kwa sababu bado kuna achievement nyingi bado natakiwa tuzifanye. Kwa mfano nia yangu, kwa mfano World Cup zinazokuja tuwepo. Sasa nikisema nimefanikiwa sana na leo World Cup imefanyika sipo, bado sitaridhika, lakini niliplani kufanya vizuri kwenye mpira huu. Kwa maana gani? Nilikuwa na vile vitu ambavyo nilikuwa naita first 11 ya Wallace Karia wakati nagombea, ilikuwa labda ndio ilani yangu. Baada ya kuingia niliitengeneza ikawa mpango mkakati. Unapotengeneza mkakati lazima kuna vision, mission, objectives zipo. Ina maana kuwe na maono kwamba unataka ufike wapi. Ukiangalia ile strategic plan yetu inakwambia kwamba tunataka tuwe Tanzania iwe power football house kwenye zoni Afrika na baadaye dunia. Sasa hivi sisi kwenye zoni ni power football house Afrika pia. Na ziko vitu vinavyoonyesha sisi CECAFA tunashiriki, tunashinda, kama tushinde tutakuwa washindi wa pili. Lakini toka tumeingia tunashiriki AFCON, tumemisi moja tu na ilikuwa na sababu za msingi kuimisi. Lakini ukiangalia ushiriki wa mashindano ya AFCON, ina maana mashindano ya Afrika, sisi ni miongoni mwa nchi, ukiweka nchi tatu au nne zinazoshiriki mashindano yote, sisi tupo.
Okay.
Lakini juzi tumefika fainali ya vijana wetu chini ya miaka 17. Kwa hiyo tumefanikiwa, ingawa bado tunataka tufanikiwe zaidi ili na sisi tuwe kwenye kombe la dunia au tuwe mabingwa wa AFCON.
Okay, sawa sawa. Tarehe 13 Agasti wakati amini mwaka 2017, tarehe 13 Agasti mwaka 2017 wakati wa uchaguzi wa shirikisho la soka hapa nchini Tanzania TFF, ambalo uchaguzi ambao ulikupitisha kama rais wa shirikisho kwa mara ya kwanza, kulikuwa na vuguvugu la kwamba wewe sio Mtanzania. Lile vuguvugu lilitokea wapi?
Sijui wale wale walioanzisha ungewatafuta nakwambia, lakini si unajua ni mambo ya uchaguzi. Mambo ya uchaguzi
Ni kwa masuala ya siasa.
Wanataka kukuembarrass au nini. Lakini ni fitna za mpira na kutaka kuvuruga kutoa kwenye reli, lakini pia ikitokea wanaosimamia hizo taratibu nao wakiwa upande wao au wakiwasikiliza mpaka uje ujibabadue tayari masuala yashaisha.
Ilichukua muda gani au masuala kumalizika?
Wakati ule ule wa uchaguzi tu.
Okay. Okay. Ili kutingisha kiasi fulani.
Sasa haijanitingisha. Sikuwa ina embarrass tu, inakera, lakini haijanitingisha. Sasa mimi ni Mtanzania. Na wakati wanazungumza mimi na uteuzi wa rais.
Okay. Sawa sawa.
Tena Mtanzania kwa kuzaliwa.
Kwa kuzaliwa.
Kabisa.
Okay. Baba na mama pia ni Watanzania.
Wote ni Watanzania tena wa kuzaliwa.
Okay. Sasa turudi kwenye football. Niliona orodha ya mataifa 10 ambayo yana idadi kubwa ya watu duniani lakini hayajawahi kushiriki kwenye michuano ya kombe la dunia. Tanzania ilikuwa miongoni mwa mataifa hayo. Lini na sisi tutashiriki kwenye kombe la dunia?
Si mpango wetu kushiriki kombe la dunia, lakini ukiangalia kwamba tunashiriki kwa sababu ya uwezo wa watu wengi, sio kweli. Kwa sababu kama ni kushiriki kwa watu wengi, na maana China na India wangekuwepo huko.
Na wenyewe hawapo, walikuwa kwenye ile orodha.
Sawa. Sasa aliyoandika mwenyewe anaangalia watu wanaocheza 11.
I mean,
Kama ungekuwa wanacheza population nzima ya Tanzania, na maana hata mchezo usingechezeka, kwa sababu uwanja ungejaa hapo watu wote. Na mchezo unahitaji watu 11 tu. Kwa hiyo hata kama kuna nchi ina watu 3,000 inaweza ikaenda na ikashinda kombe la dunia. Na nadhani kuwa na population ndogo pia kuna advantage zake.
Okay, kuliko kuwa na watu wengi. Kwa nini?
Kwanza resource, ili uweze kuhudumia. Kwa mfano ukiwa na watu wachache, ina maana kwa mfano kama Dar es Salaam ingekuwa ni nchi tu hapa, ina maana tayari kuna viwanja nini, ni rahisi kusafiri nini, ligi yake ni rahisi kucheza nini. Wengine wameshiriki kombe la dunia hata ligi hawana. Wachezaji wao wanacheza nje huko. Wanachukua. Kwa hiyo kuna mambo mengi tu. Anayeangalia population basi. Ingekuwa tunasema kupigana vita, labda ndio tungesema population. Tena vita vile vya mapanga kama vya sinema za Kituruki za kina Osman Bey.
Lini Tanzania itashiriki kwenye michuano ya kombe la dunia?
Itafika, itashiriki, lakini sio siku nyingi.
Chini ya uongozi wako?
Inawezekana ikawa uongozi wangu au baada ya uongozi wangu, kwa sababu na mimi nina muda wangu. Ukifika natakiwa niachie aje mwingine. Tunatengeneza misingi ili ikiwezekana lazima Tanzania ishiriki na tutashiriki.
Mpaka sasa hivi tuko kwenye hatua gani ya hiyo misingi ya kufanikisha nafasi ya kushiriki kwenye World Cup?
Unajua World Cup kwa mfano safari hii sisi kwenye qualify tuliperform vizuri. Tulipata pointi nyingi, lakini grupu letu atakiwa timu moja.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa na Morocco ambaye hata kabla raundi ya kwanza haijaisha kesha qualify yeye, kwa sababu karibu kashinda mechi zake zote zile za kwanza. Kitu kikubwa kuhakikisha kwa tunafanya vizuri, kupata FIFA ranking nzuri, ili hata magrupu yanapopangwa tuweze kuwa kwenye grupu ambalo tunakuwa tuko na watu ambao wako renki za chini zaidi. Kwa sababu ukiangalia hata kwenye AFCON, hata kwenye grupu tuliocheza lile, sisi ndio tulikuwa wanne na zinakuwa poti nne, ina maana sisi tumeingia kwa poti ya nne. Kwa hiyo tujitahidi angalau tuwe poti ya tatu au ya pili.
Sawa sawa. President, kuna hawa vijana wa under 17 ambao umetoka kusema mwanzo walifanya vizuri kwenye michuano ya AFCON ya vijana na si bahati kufika kwenye hatua ya fainali. Bila shaka ni uwezo, jitihada ambao umewekezwa kuanzia kwenye shirikisho na vijana wenyewe. Mipango ni nini ya kulinda hivi vipaji ambavyo tuko navyo ili vije kusaidia taifa kwenye miaka inayokuja kwako wewe kama president?
Ni Watanzania, hili sio la kwetu peke yetu. Kuna wale kwenye kituo kile wakishakuwa zaidi ya miaka 17 atakiwa waondoke. Sisi tunahangaika, wataenda nje. Kuna ambao washapata, wengine wanaenda Portugal, wengine wataenda Uingereza, wengine wataenda Sweden, wapi wanaenda kwa ajili ya Kwenda kwenye academy huko ambazo wamepata na wanaweza wakapata timu huko. Lakini sasa inategemea, kwa sababu mtoto ana mzazi wake, huyo nani hii, huyo mtoto mwenyewe. Kwa hiyo wengine wako kwenye kituo kule, lakini tayari wana timu zao nyingine.
Okay.
Lakini wengine wako chini ya uangalizi wa watu fulani. Kwa hiyo sio sisi wenyewe, ni kitu cha kufahamishana ili kuweza kujua faida ya kwenda sehemu ambayo atapata nafasi ya kucheza na hasara ambayo anaweza akaenda sehemu akapata mkataba mnono lakini akawa hachezi. Kwa hiyo hili sio la kwangu mimi, ni letu sote. Sisi kama federation tumewafikisha hapo walipo, na wakishafika, kwa sababu hatuwezi kukaa nao mpaka under 20.
Yeah.
Sijui umenielewa?
Okay, sawa sawa. Na zilitolewa ahadi, bila shaka utekelezaji wake unaendelea kwa vijana.
Je, swali kidogo
Itakuwa ngumu kulijibu wewe.
kwa sababu gani? Sio niliotoa ahadi.
Yeah, sahihi. Sahihi.
Najua utekelezaji unaendelea kufanyika, lakini sio vizuri mimi kulijibu hilo swali. Hili swali yatakiwa waliotoa ahadi ndio muwaulize. Lakini sisi katika maisha ambayo nimekuwepo kwenye mpira, serikali inapotoa ahadi zake imezitekeleza zote. Inategemea ahadi imetolewa lini, kwa sababu serikali inaenda na bajeti. Ahadi inapotolewa inatolewa mwezi wa 6, ambao bajeti inakuwa mwishoni. Kwa hiyo serikali wenyewe ndio wanajua wameweka bajeti ya inaanza mwezi wa 7 au vipi. Kwa hiyo ni vizuri hilo likaenda kwa wale wenyewe ambao wameahidi. Lakini pia waliahidi kwamba watapewa nyumba ile nani viwanja. Huko nyuma walioahidiwa viwanja nini, walioahidiwa hela wote washapewa. Na serikali ina utaratibu wake. Aliahidi anajua kaahidi na atatoa. Lakini sana nashangaa watu wengine wanalichukulia kwamba kama vile ni deni, kwamba mtu akitoa ahadi itolewe saa hiyo.
Wamesahaulika.
Na ndio maana imeambiwa ni ahadi. Ahadi ina utekelezaji wake.
Okay, sawa sawa. Unazungumziaje mwenendo wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika kipindi hichi cha miaka 4 5?
Sio minne mitano kama ulivyosema, mimi wakati naingia ligi kuu ilikuwa iko si lolote si chochote, wala haiwezi kuzungumzwa, lakini mabadiliko mengi yamefanyika katika kipindi hiki, na ligi yetu kama inakwenda unakuta iko ya 5, ya 4, ya 6. Kwa hiyo ni ligi ambayo inakuwa na mabadiliko ya kuwa bora kila msimu unavyokuja mwingine inakuwa bora zaidi, na hilo linaenda sambamba pia hata na uchezeshaji. Ingawa kuna kelele nasikia tunazungumza kuhusu waamuzi, lakini mabadiliko makubwa sana.
Waamuzi, ya. Yeah.
Uchezeshaji wa waamuzi tofauti tulivyoingia, umebadilika kila msimu, wanakuwa bora zaidi ya msimu iliyopita. Kwa hiyo hata hizo changamoto ambazo zinaonekana sasa hivi zinafanyiwa kazi, baadaye zitakuwa hazipo kabisa, lakini zinaweza zikatokea nyingine kwa mabadiliko ya teknolojia nini. Kwa hiyo huwezi kugarantii, lakini mabadiliko ni makubwa na yanatokea kila msimu.
Nilifanya mazungumzo na mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Ali Mangungu mwezi mmoja uliopita, na miongoni mwa mambo ambayo aliyazungumza alisema kwamba katika kipindi hiki ambacho wamekosa ubingwa, si misimu yote wamekosa ubingwa kihalali.
Siwezi kuliongelea hilo sababu sijui ye uhalali kwenye kutafuta ubingwa na uharamu anaupima kwa kigezo kipi. Sijui umenielewa? Kwa ungemuuliza yeye, au kama kuna mwingine mtafute.
Nilimuuliza akasema nizifuate mamlaka.
Za shirikisho.
Sasa kasema yeye ufuate mamlaka, yeye ndo kasema.
Lakini hakuna mazingira ya upangwaji wa matokeo kwenye ligi yetu.
Hamna, kwa sababu kama yapo mtu anayo evidence alete, wahusika wachukuliwe hatua.
Hakuna mazingira ya mtu kununua mechi, rushwa, hongo.
Nasema kuna soko la kununua mechi.
Hakuna.
Sasa anayezungumza hivyo labda naye ananunua.
Lakini labda kuna vitendo vya rushwa ambavyo
Nasema ambaye anavyo anaona, na umesikia taasisi pia imezungumza kwamba inafanya kazi, na kama kuna yoyote anazo evidence azipeleke. Na mtu sana sana akiongea tu hawezi kutoa evidence, kanuni zinaweza zikambana, akatakiwa atoe evidence ama sivyo achukuliwe hatua.
Sahihi. Okay, sawa. Kwa hiyo ni vitu vya kupuuzwa bila shaka.
Sio vya kupuuzwa. Kama mtu anaona kwamba kuna vitu hivi avitolee taarifa, avitolee taarifa vifanyiwe kazi, na hatujapata taarifa yoyote, au kama na nyie mnazo taarifa niambie, uwe shahidi ili ifanyiwe kazi. Tutakapopata evidence hamna neno, tutafanya kazi na wanaohusika watachukuliwa hatua. Lakini kuzungumza bila kuwa ushahidi ni kuizalilisha ligi na ni kuleta mambo ambayo hayana msingi wowote. Kwa sababu na alishakuwa bingwa miaka 4 sasa, kama ndio alizokuwa anatumia njia hizo akaacha, na kuna wengine wanatumia haya, hajatupe evidence.
Okay. Sasa umewahi labda au hizi taarifa zimewahi kufikia aidha kwa moja kwa moja au kwa namna nyingine kuhusu betting?
Unajua, mimi niseme betting ipo na ni tatizo, lakini sasa jinsi ya kulifanyia kazi ni kushirikiana makampuni ya betting na sisi, lakini na mamlaka zinahusika. Lakini jambo ambalo pia lipo dunia nzima, takiwa kusema kweli tuhakikishe kwamba kuna udhibiti mkubwa tu unafanyika, na ndio maana tumekuwa tunataka tuhakikishe kwamba tunakuwa na mtu ambaye anatengeneza odi, ambaye yule mtu atakuwa anataka naye atupatie taarifa za wanaoshiriki. Sasa tunasikia, tunahisi
Nasikia zaidi kwa wachezaji au marefari?
sasa watu wote, in fact hata wengine familia zao, wazazi wanalalamika watoto wanabeti, mwingine mama analalamika mume wake anabeti. Sasa ndio athari za betting hizo, lakini sasa ndio tuko kwenye dunia ambayo ina betting.
Yaani ukiachana na hizo za watu na familia zao kwenye mpira huku.
Ndio maana nikasema ujue kawaida mimi napenda tuongelee jambo ambalo tayari lina evidence.
Evidence.
Sisi tunafanyia kazi ili tupate taasisi ambayo itakuwa inashughulika, angalau tunabadilishana taarifa.
Okay.
Tukibadilishana taarifa kama ni wachezaji, waamuzi, viongozi, kwa sababu hata huko duniani kiongozi, mchezaji, mwamuzi haruhusiwi kujihusisha na betting, yeye na familia yake. Ni kanuni zipo hizo. Lakini kama kuna mtu anaona kuna mchezaji, kuna mwamuzi au kiongozi anahusika na betting, akitupatia hizo information tutafurahi zaidi. Hatuwezi kukubali au kukataa as far as betting ipo. Sijui umenielewa?
Okay, sawa sawa. Basi tunasubiri utekelezaji wa hilo, na labda kuna kama ambavyo tunasikia taarifa huko nje kwamba kuna mchezaji fulani amenaswa akiwa amebeti na kutolewa hukumu, pengine inaweza ikatokea ili
Huyo aliotoa taarifa tutaomba tupatie na sisi ili tuweze.
no, nazungumzia nje ya nchi, huwa tunaona yes, vitu kama hivyo.
Huko nje sawa, inatokea mpaka hata viongozi.
Yeah.
In fact hata kiongozi ukiwa uko kwenye kampuni ya betting huruhusiwi kuongoza mpira. Na mfano wa rais wa shirikisho la Guinea, kwa rafiki yangu mmoja Rais mwenzangu anaitwa Suarez, alikuwa rais wa shirikisho la Guinea, lakini ikaonekana kwamba ni mkurugenzi wa moja wa kampuni za betting kule nchini kwake. Kwa hiyo ilibidi alifuatwa na akaambiwa ajiuzulu. Na akajiuzulu. Kwa hiyo yeye yupo anaendelea na kazi yake. Aliona kwamba kule kwenye kampuni ya betting, na kwetu hapa kuna viongozi na kuna hata wengine walishachukua fomu kutaka kugombea urais, lakini wakurugenzi kwenye kampuni za betting. Lakini kwa bahati nzuri hatukufika hata huko kwenye kuulizana kwamba ataendelea kule kwenye betting au nini. Kwa sababu basi kwenye michakato alikwama katikati. Kwa hiyo ni jambo ambalo liko na lina athari kwenye mpira, na in fact ukiangalia ligi za Afrika Magharibi zimepotea, hazina mvuto, hazina ushindani, lakini ligi za Asia kwa ajili ya betting.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.